Mimi sasa saa ngapi? Msubiri sasa hizi saa 2. Uwe.
Vipi, niambie mke wangu.
Muda umeenda hatari.
Muda wa nini?
Mimi napenda kukuweka kwa pattern ya kwenye simu. Unakuwa mjiamini.
Ipi? Ah, si hizi nani?
Sio umeweka pini au macho yako?
Amna, naweka pini wapi? Hizo zinaweka hizi sawa, sasa hizi zinakudhuru nini?
Sio pini.
Kwanza wewe hujui pateni zangu?
Sijui.
Au acha uongo.
Sajabu mimi najua ile ambayo uliweka kipindi kile 1900. Sijui hujabadilisha.
Elfu ngapi?
1900.
Wewe alikutajia nani 1900?
Si uliniambia kipindi kile.
Imetoka?
Imekataa.
Ah, wewe nimewahi kuniuliza hapo nikakwambia. Hiyo sema naweka kwa mfano watu wananiibia na nini wapate shida kidogo. So wanachukua tu simu wanakuibia moja kwa moja anaanza kutumia. Ndio maana naweka pattern. Au niamini mke wangu.
Hivyo. Simu yangu mimi haina lolote.
Ah, sasa cheki sasa natoa pattern.
Unaweza ukaingia popote.
Si ni moja na napiga 2 9 unarudi tena 9 5. Unapiga okay. Yes. Tayari. Haina shida. Mimi narudi tena mke wangu nakuamini unajua.
Toa. Nataka niangalie.
Niambie lakini.
Safi.
Sasa siache hapo chaje mke wangu.
Hamna kitu nataka niangalie mwanzo.
Iache kwanza ijae kidogo, angalia asilimia zipo ngapi hapo.
Subiri. Subiri. Nafika 100% hii jamani.
Ah, ngoja kwanza hapa imeandika 100 bado kuna alama kingine kana kuaga kanaandika kanalia T. Iache tu kwanza hapo. Sasa nini na au kuna vitu vingine navyo tunataka kuletea
Tumefaa kupiatila wapi na sisi? Vya kupiatila wapi na sisi? Hata tuelewe.
Sasa mbona naona chini simu yangu?
Mbona kama message?
Hebu message, ngoja ngoja.
Sasa ni message tu tunaangalia.
Ngoja kwanza. Sasa umtumia message utajua nani ametuma message?
Nataka tu niangalie.
Sawa, nafungua kwanza mimi mwenye simu afu na utaangalia. Naomba niangalie.
Pini umeniambia. Kila kitu umeniambia.
Ndio.
Basi naomba niangalie.
Au nifanye makosa kuambia pia.
Sio makosa.
Ngoja kwanza niangalie message.
Naomba nimeomba.
Ngoja na mimi ndo mwenye simu.
Bwana acha. Umeona sasa?
Kwa nini?
Acha bwana. Basi subiri nakupa.
Sikiza mke wangu, naomba acha kwanza simu hapa. Acha kwanza simu.
Simu za touch zenyewe ni mbovu. Zikitoa tu kidogo zinapasuka. Ukisha tu kuangalia message ni ugomvi pale.
Iache kwanza simu, iache kwanza simu mke wangu basi.
Tuangalie kwa tuwekana kusamaki niache.
Naomba nisikilize. Kwani unataka nisikilize?
Nakusikiliza, subiri.
Naomba nisikilize. Iache kwanza simu.
Subiri.
Kwa hiyo simu ndo ambayo nani?
Subiri. Au sijui mnapowashi.
Mbona hapa kuna mstari huu? Umeona sasa mpaka simu umeipasua tayari.
Umesababisha wewe. Usingekuwa unabisha.
Mbona inalia tu?
Au mimi vizuri subiri.
Mbona ngoja ngoja.
Subiri nijaribishe. Mbona tunabishana nini?
Kwanza simu umeshaharibu bwana.
Subiri. Subiri nijaribishe.
Hapo wewe. Hapa hiyo imeshapasuka. Nisikize kwanza. Hasara imeshakula.
Swala langu mimi liko pale pale.
Naomba basi, naomba sikize.
Tuangalie imeingia message gani? Full stop.
Sasa unaona sasa umesababisha.
Sisi ile pale simu yangu utabadilisha. Simu yenyewe iwaki. Tu nijaribisha wewe unaifahamu simu yako.
We hiyo tayari ngoja. Tayari nimeshachora mstari hapo chini, umeona mstari?
Mstari gani?
Huu hapo uone tayari.
Mimi siuoni. Au macho yangu nimeshazeeka.
Uone kama kuna mstari macho gani itawaka hii simu.
Lakini ndio umesababisha.
Sio msababisha simu ya ngoja.
Ubisha kusema mimi niangalia anaisha. Kubishabisha kwako.
Sikia simu inalia tu kwa ndani hata mwanga haitoi.
Lakini bado hatujafika mwisho.
Ngoja. Ngoja kwanza naomba.
Tuangalie message inafanya nini?
Sasa utaangaliaje message wakati simu yenyewe imepasuka?
Inasema nini? Subiri, subiri. Simu si iko ndogo, subiri.
Naomba nisikilize. No.
Bwana niache. Simu yangu mwenyewe hiyo mbovu, subiri nikachukue simu na nili.
Mke wangu, tunakuja tunapata hasara zingine za kipumbavu. Tatizo nini? Kwa mimi uniamini? Eh? Uniamini?
Niache.
Kwanza hiyo line.
Simu si ile pale.
Jicho ndio
Itarekebishwa hata kesho.
kwanza hiyo line tu. Naweka mwenyewe kwenye simu yangu. Naweka.
Nimesema simu yangu mimi mbovu, kwa inabidi nikachukue simu ya mdogo wangu. Niache. Sijui mimi. Wewe Fatuma. We bora simu yako hiyo. Hiyo simu leo tunaanza kesho tu.
Sikiliza simu.
Haifiki 30,000 wala 40,000.
Sasa 30 au 40 si bora ungenunua nyama tule.
Tupishane mambo. Nini lakini?
Bwana sitaki.
Si unajiamini? Tuweke.
Najiamini. Sasa wewe kwani mke wangu niamini mimi?
Nakuamini.
Sasa tatizo nini? Mpaka laini tunaharibu na simu tena.
Tuweke tumalize. Tuweke tumalize.
Naogopa na nini?
Tutapotengeneza tutaweka.
Nishachukua simu, nimetoa laini ya mdogo wangu hii hapa. Yeye yuko hewani.
Kwa hiyo sasa naomba niamini mimi.
Kwa tufanye haraka, tunaiangalia na kuamini, lakini naomba tuangalie message iliyoingia.
Sasa message simu yenyewe imeisha niharibu bado. Kwa hiyo unaona muhimu hiyo message?
Tumalize huo ugomvi, tumalize huo ugomvi.
Mimi si nipo hapa. Mimi si wewe upo nyumbani hapa, upo chini yangu, mimi nipo chini yako.
No. Sasa nini unang'ang'ania line? Naomba tumalize. Naomba tumalize ugomvi.
Sasa message unachopata shida wewe nini?
Kwani tugombane?
Hebu kwanza lete nione simu yenyewe utaiwasha.
Naomba tumalize. Weka.
Yaani huu uzembe huu bwana.
Uzembe wa nini?
Sasa unaharibu simu namna hiyo sasa.
Sasa niweke mwenyewe.
Na nawasha bwana, shanitibua hapa. Na tuma message wangekuwa wanajua kwanza sasa hivi yupo wapi. Tuma tu message. Simu yake haina charge. Hii nayo haiwaki.
Tuone. Inawezekana ubinyi batani vizuri. Tuone, tuone, tuone. Tia, subiri.
Hebu nianze kwanza kusoma mimi.
Shikilia moyo wako kwanza.
Hebu kwanza naomba kwanza message nianze kusoma.
Subiri.
Tutapasua na hiyo. Tutapasua na hiyo bana.
Tulia kaa.
Basi sasa tulete tusome wote kwa pamoja.
Tulia kaa. Si ukae.
Tulete tusome wote.
Mimi nafungua unasoma. Simu zingine ngumu.
Haya soma sasa. Ndio mpasua na simu yangu. Kwa nini
Sasa hicho kinakufanya wewe uanze kulilia simu.
Kwa nini hatuaminiani? Kwa nini hatuaminiani?
Wewe dalili zako zinanifanya nisikuamini.
Hayo sio dalili. Huwezi ngoja.
Mimi tuangalie message kuwa ni amani na angalia tunaishia. Sasa ile kwanza complicate hata simu yangu ni ya kwako.
Ngoja kwanza, mwenye simu ni nani? Sasa kwa nini nisingeacha nasoma alafu ungeniuliza hiyo message ya nani?
Kwa nini? Nisitaka mimi si mke wako au?
Sawa na nafahamu kwanza.
Yaani tunamalizana. Naangalia wewe kuna madhara.
Sasa message ungenitumia mimi.
Ndio.
Hujajua nani alituma, pengine kazini bosi anatuma message.
Aha. Ni bosi wako ni bosi wangu mimi pia.
Kuna vitu vingine mwanamke ndio, kuna vitu vingine wewe mwanamke vile upaswa kuvijua.
Maanake anakulea wewe ni mume wangu.
Sasa unaona sisi tunapoteza simu kwa sababu vitu vingine vya sio msingi. Hizo message za NIDA zina nini zinasababisha? Kuna message zingine yani hata wewe unazozipata inabidi mimi nisizijue. Na zingine za mimi zinazoingia kwangu wewe usizijue. Sasa kila message ndio hiyo. Sasa huu wivu wa kijinga. Umeona sisi tunakula na hasara. Naomba line yako. Umelizika sasa. Na hiyo baki nayo tu wewe. Unaona mimi nafaidi kutumia hizi simu. Baki nazo. Mimi nitabaki na line tena.